Bismillah wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa ma ba'd. Kuna kalima fupi ambayo kwamba nataka nizungumzie kwa sababu umma inahitaji sana hiyo kalima, kwa sababu saizi ukiangalia umma na vijana wa umma kuna dhaifu iman, imani yetu imedhaifika sana. Sasa tunahitaji kitu ambayo kwamba inakuza ile imani na tunapata takwiya katika imani yetu. Moja katika mambo ambayo kwamba inakuza imani yetu ni mtu kuelewa kuwa zile asmaullahi alhusna, kuelewa, kuifahamu na kuifanyia kazi ni moja katika mambo ambayo kwamba inakuza imani. Imani inaongezeka imani, kwa sababu imani ya mu'min kuna wakati inaongezeka na kuna wakati inashuka. Kuongezeka kwa ile imani inahitaji mtu kufahamu ile asmaullahi alhusna, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, Allah anatuambia. Moja katika hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema lillahi tis'un wa tis'una isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu akona majina 99, moja kasoro 100. Yoyote mwenye kuhifadhi na kuifanyia kazi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika janna. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, kusoma Qur'an katika tadabbur. Unasoma Qur'an na tadabbur, hiyo ni moja katika mambo ambayo inafanya imani ikaongezeka na imani ikakuzika. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Kila aya za Qur'an wakisomewa imani huongezeka, huzidi, na kwa Mwenyezi Mungu wao hutegemea. Na aya nyingine Allah anatuambia afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Hiyo ni ya pili. Ya tatu ni maarifatu siratul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ni Muislamu kuelewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na sira zake na historia yake, ni moja ambayo kwamba inafanya imani ikakuzika na imani ikakuwa na nguvu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida, alipitia shida. Kila ukisoma historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakupatia imani na imani huongezeka. Na kuna zingine kama saba ambayo nimepakisha, inshallah kwa nyingine tutazungumza inshallah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.